Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo imetoa hukumu kwa wafanyabiashara watatu waliokamatwa na madini ya dhahabu yenye thamani ya shilingi milioni 507 ambayo walikamatwa wakitaka kusafirisha bila kibali kwenda nje ya Tanzania. Mahakama imewahukumu wafanyabiashara hao miaka 2 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 9, milioni 3 kila mmoja baada ya kutiwa hatiani kwa makosa mawili kila mmoja. Katika hukumu hiyo, mahakama pia imeyataifisha madini hayo yenye uzito wa kilo 6.242 kwa kuwa mali ya serikali, ambapo watuhumiwa ni Mashaka Lucas, Jafar Hussein na Akifu Muhammad. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi alisema hukumu hiyo imezingatia kuwa washtakiwa ni wakosaji wa kwanza na wamekiri makosa yao. Kwa kuwa ni wakosaji wa kwanza, mahakama itawahukumu kulipa faini ya shilingi milioni 1.5 kwa kila kosa na kwa kila mshtakiwa. Endapo mkishindwa, basi mtapaswa kutumikia adhabu ya miaka 2 jela. Mimi ni Given Mashishanga.